Katika kukabiliana na changamoto hiyo, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM, Ostaz Idi Jengo ameandika kitabu alichokipa jina la Ramadhani na Safari ya Utambuzi, chenye lengo la kuikumbusha jamii na kutoa elimu ya utambuzi ili kuishi katika maadili yaliyo bora.
Lengo langu kubwa ni kukuza utambuzi wa watu. Nimetazama na nyinyi pia ni mashahidi, ni kwamba kwenye jamii yetu mambo mengi yanaharibika, lakini msingi wa kuharibika wa mambo hayo ni kwamba watu wamepungukiwa utambuzi kwenye namna ya kuyaendea hayo mambo. Kwa hiyo kwa kuliona hili nikaona Mwenyezi Mungu ametukusudia sisi tulete mabadiliko mengi sana kwenye jamii, lakini hauwezi ukafikia kwenye hatua ya kufanya mabadiliko kama hauna utambuzi. Ndiyo msukumo huo nikaamua niandike kitabu hiki cha Ramadhani na Safari ya Utambuzi, ili na mimi niwe ni sehemu ya kuchangia kwenye mawazo ya watu kuelekea utambuzi kunako mambo mbalimbali.
Akizindua kitabu hicho, makamu mkuu wa chuo Profesa Musa Asad ameeleza moja ya changamoto inayokabili vyuo vikuu nchini ni kutoa elimu pekee bila kusambaza ujuzi wake kwa jamii.
Ujuzi ni nini? Ujuzi ni utumiaji wa elimu katika utatuzi wa shida zetu za kila siku. Sisi ni wazuri sana katika elimu, tunatoa vyeti, lakini hili la ujuzi hatulifanyii kazi sana. Vingi haviendi eneo la pili la kuitumia elimu ili kutatua matatizo ya kila siku katika jamii yetu, na hilo ni jambo muhimu sana, na alhamdulillah leo tunaona kitabu hiki kinachangia faida katika jamii, na hili ni jambo muhimu sana katika kuishi kwa chuo. Maisha ya watu yanabadilika vipi? Hayabadiliki kwa sababu nyinyi hamna uhusiano na jamii. Hili tunalolifanya leo maana yake ni kwamba tunafanya jambo ambalo litabadilisha jamii yetu katika jambo hili la funga ya Ramadhani. Napenda vile vile na mimi nimpongeze ndugu yangu Idi Jengo kwa kazi hii kubwa, si kazi ndogo, kazi kubwa.
Dr. Tawakal Hussein ni mbobezi wa taaluma ya Kiislamu katika sharia, amesema suala hilo la kutosambaza elimu na ujuzi linawagusa moja kwa moja wasomi wa Kiislamu.
Suala hili la kuandika vitabu linawagusa moja kwa moja wasomi wa Kiislamu, hasa mashekhe, kwamba juhudi zao katika uandishi wa vitabu ni ndogo mno, na kama tunaweza kuzidogesha juhudi hizo, tunaweza kusema hawajaandika kabisa wasomi wa Kiislamu vitabu. Hali hii si hali yenye afya sana kwa umma wa Kiislamu.
Kwa upande wao, baadhi ya walioshuhudia uzinduzi wa kitabu hicho wametoa maoni yao.
Bila elimu huwezi kupata lengo uliloahidiwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamwombea dua Idi Jengo, Allah azidi kumpandisha daraja kwa kukumbuka kuleta hilo jambo la kutunga kitabu ambacho kitatuelekeza jinsi gani tutalifikia lengo la kufunga Ramadhani.
Tujifunze na kuzingatia maudhui yaliyopo ndani ya kitabu hiki, na inshallah tukikisoma nadhani tutapata manufaa makubwa baada ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani.
Huwezi kufanya ibada yoyote bila kuwa na elimu sahihi. Kwa hiyo uzinduzi wa hichi kitabu tunashukuru sana, unatupa sisi nuru, mwangaza, tuitafute ile elimu sahihi juu ya ile ibada ambayo tunaelekea.